From Western Kenya, lakini viongozi wengine wote wamekuwa wakienda pale, wanabakia pale, haongei the interest of our people, and that is why watu wetu wa jamii ya Waluhya wajaunga mkono. Ndio sisi vijana tumekuja tukakaa chini tukasema we cannot sit back and wait for another 30 years ndio tena tupate watu wetu wakuje pamoja. Ndio tukaleta vijana wa Busia, vijana wa Trans Nzoia, vijana wa Bungoma, vijana wa Kakamega, Vihiga, so that we may speak in one language. And the reason for this ni ya kwamba sisi viongozi wa Western Kenya tumedharauliwa sana. Tukienda kule State House wanatuangalia, wanawaangalia, wanawapatia chai na wanarudi mikono tupu, na wanasema ati sasa tuko wako katika serikali. Ndio sisi tumesema hatutakubali. Na nyinyi watu wa Busia ndio watu ambao ukiangalia ni barabara mingi ambazo zimebaki nyuma ati kwa yenye haina tama, kwa sababu tunasema sisi ni watu wa ODM. Wanakuja kufanya birthday ya chama, wanakuja hapa wakipata minofu wabitikanasoparani. Yani kata babere lukhwa khukampenanga makhuwa ka Azimio, khubolanga mbu Azimio khukampenanga mundu aboye, khubola mbu Azimio batukha banyola isala 2022 Mwalasi Oparanya ekhuba waziri wa finance. Mala batushila banyola khasa mujenzi nobole makhuwa ka expert niwachinja vindu vyosi baye Oparanya wamweke vitu vya fundisa. Sasa unajiuliza, lakini ikifika wakati wa kura wanasema wao ndio wana command Western Kenya. Na nikiwauliza nembo walako ni bakuya, wana bakwile ubibe bakuya. Bakuya. Eh? Eh? Bado ai bado ndio tingumi. Lakini yote ni mambo ya dunia na mambo ya ulimwengu. Lakini nataka nishukuru watu wa Kenya, wale watu wa jamii yetu ya Waluhya walisimama wakati wa mpira wa FC wakasema tunaenda Nyayo Stadium tuone nani atagusa huyu kijana wetu. Na hiyo ndio the spirit ambayo inaonyesha kwamba the Luhya nation is ready to unite. Tukuwe na kina Moody Awori ambao walikuwa wanasikia Kenya yote, lakini mara hii tunasema tuungane pamoja, na tunasema adui wetu ni mmoja, chama chenu cha ODM. Wakati wanatafuta kura wanasema nyinyi, wakienda huko hakuna. Ndio tumesema hata ule mwenye atakuwa ni mzuri mmempenda, lakini hayuko katika vuguvugu letu, ili tuongee na sauti moja, huyo mtu mwangushe na aende nyumbani. Otherwise, asanteni sana. Najua tutakuja kuwa na mkutano mkubwa hapa Murumba na tuongee mambo yetu ya.